صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunawakaribisha wanafunzi wote katika somo letu hili la al-ishrafu at-tarbawi, uongozi katika kusimamia mambo ya elimu. Na leo tuko katika muhadhara wa tatu, ikiwa muhadhara wa leo ni al-irshadu al-akademi. Al-irshadu al-akademi ni ushauri wa kitaalimu au kitaaluma, ushauri wa kitaaluma kwa wale ambao watakuwa wanasimamia majukumu haya ya kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wafanyikazi. Basi hili ni somo muhimu kufahamu ni nini irshadu al-akademi, ushauri wa kitaaluma hasa kwa wale walimu na wanafunzi. Katika somo hili tutazungumzia baadhi ya niqat muhimu. Ya kwanza ni mafhumu al-irshadi al-akademi, nini maana ya irshad al-akademi. Kisha tutaangalia ahdafu, yale malengo ya somo hili na kazi hii muhimu ya kutoa ushauri. Kisha tutaangalia maharatul murshid al-akademi, ile khibra ya yule ambaye anayesimamia kazi hii, mahamuhu, yale majukumu yake katika kazi hii kufanya. Kisha tutakuwa na turuqul irshad al-akademi, zile njia za kutoa ule uongozi, marahilu irshad, vile vile kuna zile marahil, zile stage ya kutoa uongozi kama huu au nasaha na ushauri kwa wanafunzi. Mwisho ni mushkilatul irshad al-akademi, yale matatizo ambayo yapo katika kazi hii ya kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi. Tukianza na ya kwanza, ni mihwar ya kwanza au nukta ya kwanza ni mafhumu al-irshadi al-akademi. Mafhumu, nini maana ya irshadi al-akademi? Ushauri wa kitaaluma au ushauri wa kusomesha. Asema wataalamu wa somo hili la ishrafu tarbawi wameelezea maana nyingi. Moja katika maana hizi ni amaliyatu tabadul almalumat baina almurshidi watalibi litarifihi lilmuasasati at-ta'limiyya. Maana ya irshadu al-akademi ni kule kwamba ni ile kazi inayofanyika baina ya yule mtoaji nasaha au mshauri, yule mshauri wa elimu pamoja na yule mwanafunzi anayempatia ile ushauri, litaarifihi lilmuasasati taalimia, ili kumpatia ushauri wa kumfahamisha kuhusu ile taasisi ya elimu, hasa ikiwa ni jamia, ni chuo kikuu. Kwa atakuwa anamwelezea kuhusu ule utaratibu wa kusoma pale, nidhamu ya masomo, kadhalika kama wanavyoelezea zile majalat wa furasu dirasia, Tamwelezea pia kuhusu, tampatia ushauri kuhusu yale masomo ya pale ya kuchagua, achague masomo gani, achague kulia gani au takhasus, kitengo gani asome sheria, au atakusoma pengine udaktari au atakusomea biashara. Wakadhalika musaadatum ikhtiyari mawadi alikhtiyariya khilala alfasl dirasi bilam alakadimi. Kuchagua masomo pia ni jambo muhimu, kwa sababu mara nyingi wanafunzi wakifika wakijiunga na vyuo vikuu wanakuwa hawana ile fikra au khibra yale masomo ambayo yeye atachagua vizuri. Mwingine amekuja tu ameona mwenzake amechagua medicine, ataka medicine, udaktari, au mwingine amechagua uhandisi na ataka uhandisi. Sasa nakuja akiwa na ile hamasa ya kusoma kitengo ambacho pengine hakimfai wala hakiwezi, hana uwezo wa kusoma. Sasa kupitia al-irshadu al-akademi au al-murshidu al-akademi, yule kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi, ni fursa kubwa hii ya yule mwanafunzi apate maelezo mazuri ya kuelezewa wewe kulingana na masomo yako uliyosoma ya sekondari, result zako, matokeo yako, basi onekana unafaa kujiunga katika takhasus fulani ambayo ndio sawa na wewe, au ufahamu wako pia, uwezo wa kufahamu. Pengine uwezo wako kufahamu katika hisabati uko chini sana, kwa hiyo utaangalia ile sehemu ambayo inakufaa kujiunga nayo. Vile vile kumsaidia musaadatin ala taqaddumi fi dirasati ala akmali wajhin. Vile vile kazi ya huyu au irshadu al-akademi, ushauri wa kitaalamu ni kule kumsaidia pia mwanafunzi kuangalia maendeleo yake. Je, anaendelea vipi masomo yake, matokeo yake. Litaghtiyati alaqabat walmashakil alijtimaiyati au nafsiya au sihiyya au alakademia. Lengo kubwa ni kule kujua au kufahamu yale matatizo ya yule mwanafunzi, shida zake katika masomo, pengine kama ana shida za kijamii alipotoka huko, shida zake za kisaikolojia, kama ana matatizo ya kiafya, vile vile matatizo ya masomo anasoma taalim. Kwa hii ndio bilmukhtasar wale wasomi wa somo hili la al-ishrafu tarbawi, ule usimamizi katika elimu au uongozi katika elimu. Wakisema irshadu al-akademi wanamaanisha kwamba ni yale mawasiliano baina ya huyu kiongozi anasimamia katika ofisi ya kutoa ushauri na nasaha na wanafunzi kwa kila jambo ambalo wanahitaji kujua na kufahamishwa, hasa ikiwa kama wanafunzi ni wapya wamejiunga, ikiwa ni wageni bado, basi wanahitaji sana kupata huyu kiongozi ambaye anaitwa al-Murshidul Akademi. Tukishajua maana ya irshadul akademi, tuje katika kufahamu ahdaful irshadil akademi. Ahdaf, yale malengo ya huyu au ya ushauri katika taalima, katika masomo. Kuna malengo makubwa makubwa mengi sana wameelezea wasomi katika vitabu vya al-Ishrafu Tarbawi na katika kitabu ambacho tuko nacho sisi hapa cha wanafunzi kusomea au kusoma kitabu hiki, utapata kuna malengo mengi yameelezwa. Katika malengo haya, imdadu talibi bilmalumati sahihati an alkulliyati wasiyasati taalimiyati walmawaridi walbaramiji dirasiya. Lengo kubwa kabisa ambalo limekusanya malengo yote ni kule mwanafunzi apate yale maelezo sahihi Yani kulia, kuhusu ile kitengo anachojiunga nacho, ile kulia atakasoma. Ikiwa ataka kujiunga na kulia sheria, basi apatiwe maelezo kuhusu kulia sheria, masomo, ile syllabus yake, walimu watakosomesha, ile jadwali ya masomo, kwa kila mwaka mtasoma fatara ngapi, wa semester ngapi, na mpaka kumaliza ni semester ngapi, ni miaka mingapi. Kwa hiyo lazima lengo kubwa hapa al-irshadu al-akademi ni kule kumpatia mwanafunzi maelezo sahihi kuhusu yale masomo atakayosoma katika kulia, wa siyasati taalimia, na ile nidhamu ya masomo katika kile chuo, walmawaridi walbaramiji dirasia, vile vile mwelezee kuhusu yale mambo ambayo kwamba yatamsaidia katika masomo yake. Kwa mfano, kuna maktaba ndani ya university, aende iko wapi maktaba. Maktaba nikiingia ndani, mimi nataka kusoma kitengo cha vitabu vya sheria au vitabu vya biashara, pia saidia onyeshe kwamba ukiingia hapa bwana, vitabu vyako viko upande huu kusomea sheria au vitabu vya hisabati. Vile vile katika ndani ya university au ndani ya chuo kikuu kuna ile laboratory, ile maamal, kwenda ima ya kompyuta, maamal ya kompyuta ni kitengo kando kwenye ofisi, ukitaka kwenda kufanya research pale, kufanya utafiti wako kwa njia rahisi nyepesi. Baramiji dirasia, yale masomo tofauti tofauti anasoma ndani ya chuo kile. Kwa hiyo hii ni moja katika zile lengo kubwa la al-irshadu al-akademi. Al-irshadu al-akademi lengo lake kubwa tunasoma sisi al-irshadu al-akademi, al-irshadu al-akademi, lengo la ushauri wa kitaaluma ni kumfanya mwanafunzi yule mgeni, hasa mwanafunzi mgeni aliyejiunga, au atakuwa na maelezo sahihi, maelezo kamili kuhusu kile chuo anachosoma ndani ya chuo, kwa kila zile vitengo tofauti tofauti. Vile vile katika muhimu yale malengo mengine, mutabaatu taqariri tatwiri tulabi haula dirasatihim wa taqyimiha. Irshadu akademi vile vile namsaidia mwanafunzi au kule kufuatilia. Katika malengo ya irshadu al-akademi ni kule kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi katika masomo yake. Kila kifanya zile kama ni assignments au ni kati zile, basi inakuwa inafuatiliwa, inaangaliwa, je, vipi mwezi mmoja amesoma vipi masomo yake huyu, vipi anaendelea vizuri, anafahamu. Vile vile akimaliza nusu, pengine nusu ya semester, pia kuna takwimu inaangaliwa, mwisho wa semester, mwisho wa mwaka. Haya ni malengo makubwa ya al-irshadu al-akademi, ushauri wa kitaaluma au ushauri katika kusomesha. Katika malengo mengine, musaadatu at-tullabi almutamayizina ala ad-dukhuli ila suqi al-amal almutamayiz, ni kusaidia wale wanafunzi ambao ni wazuri katika fahamu na kusoma, wanafunzi mahodari, wale wanaofanya vizuri katika masomo yao, basi kuweza kujiunga na soko la biashara. Akimaliza pale, kabla hajamaliza pia kuna nafasi zinakuja za makampuni yatafuta wanafunzi kufanya kazi na wao au kuwasaidia. Basi ukienda katika kitengo hiki cha yule anasimamia almurshidu alakademi, yule kiongozi au ambaye anasimamia katika kutoa ushauri, ni moja katika yale malengo makubwa kumsaidia mwanafunzi kujua kwamba akimaliza kusoma pale Je, atapata kazi gani? Anaweza kufanya maombi katika kampuni gani ili apate kazi kwa haraka? Katika malengo mengine ni tawthiqu alaqati baina tulabi almutamayizi wa tulabi almutaathir litaghallubi ala as-si'ab allati qabiluha. Tawthiqi alaqa ni kufanya yale mafungamano yawe na nguvu, yale mawasiliano baina wale wanafunzi ambao ni wazuri katika masomo wanafanya vizuri na wale wanafunzi ambao kwamba ni madhaifu katika masomo. Sasa kazi ya huyu almurshid, au kama utakuja kusoma mbele mahamu, kazi yake kubwa ni kuleta yale uhuiano, kule mafungamano na ushirikiano baina ya wanafunzi ambao ni wazuri katika masomo ambao fanya bidii na wale ambao ni wazito au ni wavivu katika masomo, ili wale wazuri wasaidie wale ambao madhaifu katika masomo, litaghallubi ala siabi allati yuqabiluha, ili wasaidie katika kuondeshea yale mazito au yale matatizo wanapata katika kule kusoma kwao. Hii ni katika malengo makubwa. Katika malengo mengine, musaadatu tulabi almutaathirina litahsini maharatihim dirasiya, kuwasaidia wale wanafunzi ambao ni wazito katika kusoma au ni wavivu au ni wale ambao kwamba hawana nidhamu nzuri katika masomo, litahsini maharatihim dirasiya, ili wafanye vizuri ule ujuzi wao wa masomo, manake wafanye bidii zaidi, wabadilike katika hali ambayo ya uvivu na kutokuwa na umuhimu wa kusoma, waje katika ile hali nzuri ya kufanya bidii kusoma na kujitahidi. Litaghallubi ala suubati alakademiyati allati tuqabiluhum, ili kuondosha yale matatizo ambayo yanawafikia au wanaishi nao katika masomo yao. Pengine kuna somo mwanafunzi anafeli. Sababu ya kufeli ni kwamba mfahamu yule mwalimu anemsomesha, mfahamu kabisa. Sasa hii ni kazi ya irshadul akademi. Murshid al-akademi lazima ajue kwamba hapa kuna tatizo hapa, wanafunzi wote wamepita mitihani isipokuwa mwanafunzi mmoja. Shida ipo inaonekana, ima ni yeye ni kwamba hamfahamu yule mwalimu vizuri, au yeye na mwalimu pengine ile alaka yao si nzuri, yale mawasiliano. Kwa hapa ni kazi ile kubwa kabisa, yale malengo makubwa ni al-irshadu al-akademiyu, kumbadilisha yule mwanafunzi, kumbadilisha mwanafunzi katika hali ya kwamba ameshindwa kusoma au ni mzito wa kusoma, na ifanye mwanafunzi atakuwa na bidii sasa ya kusoma na vile vile kuendelea na masomo yake mpaka akamilishe. Mutabaatu idafiyati litalabati almutaathirin khilala liqa'atin dawriyatin lilwuqufi ala mada taqaddumihim. Katika malengo mengine makubwa ya irshadu al-akademi ni kule kufuatilia wale wanafunzi ambao ni wavivu au wazito kusoma au wanafeli mara nyingi, khilala liqatin dawriya, kwa njia ambayo kwamba kunakuwa na vikao, kwa mfano kila mwezi mmoja kuna kikao au kila baada ya wiki mbili kuna kikao baina ya wale wanafunzi na huyu murshid, na pia kitakana wale walimu wanaosomesha, lilwuqufi ala mada taqaddumihim, ili kujua yale maendeleo yao, je, wanasoma vipi, kuendelea vizuri, sababu tushajua kwamba hawa wana matatizo ya kufahamu, matatizo ya kuhudhuria, matatizo ya kuchelewa. Yote haya takana murshid al-akademi Basi huyu kiongozi wa kutoa nasaha na kutoa mwelekeo na ushauri au atakuwa amepanga vile vikao, vikao kwamba vikao vya kuendelea, sio siku moja peke yake kisha. Na hapa ndio kuna kazi kubwa sana. Mutaba ina kazi ngumu sana. Naweza kazi nyingine kawa nyepesi, kuandika pengine ripoti mara moja, au tuandike khutba, tupange yale mambo majukumu, kila mmoja apewe majukumu yake. Ikifika wakati wa sawa kazi, tunaanza kazi kufanya sasa, kule kufuatilia ile kazi ndio inakuwa kazi ngumu kwa hii ofisi ambao ni hasa ya Al-Murshid Al-Akademi. Na kufaulu ofisi hii au kazi hii ya ushauri na nasaha, kufaulu kwake ni kule kufuatilia, kile kifuatilia yale maendeleo ya wanafunzi. Unajua wanafunzi hawa wiki iliyopita, wiki mbili kabla walikuwa kidogo matata matata, wanakuja mara hawaji. Sasa baada ya wiki mbili mashallah wameanza sasa kuingia katika ile line ya istiqama, wanahudhuria kila siku, lakini bado na ile kuchelewa chelewa pia mushkila mwingine, tatizo lazima litafutiwe ilaji, suluhisho katika. Kwa hivyo mutaba ndio muhimu zaidi. Kama tulivyosema vile vile malengo ni mengi sana, lakini tumejaribu kukusanya pamoja, na mwanafunzi akipata mudhakira au mukarrar ambao tunasoma, ukipata inshallah itakuwa na itakusaidia kwa yale ambayo tumeelezea kwa ufupi hapa, na wewe mwenyewe pia nao upate ziada katika kusoma kitabu ambao utapata kwa lugha ya Kiswahili, utasoma vizuri inshallah. Nukta nyingine muhimu, maharatul irshad al-akademi. Maharat al-irshad al-akademi. Maharat maana yake ule ujuzi, ujuzi wa kutoa ushauri wa kitaaluma. Kuna ujuzi fulani lazima kila mtu awe anaweza, yule anayefanya hii kazi basi awe na ujuzi huu ambao utatajwa hapo, utaelezewa, kwa sababu ni kazi ya vitendo, sio maneno tu unasema, ni vitendo. Lazima asofahamu ule ujuzi muhimu katika ofisi hii ya Murshid al-Akademi, mshauri wa taaluma. Katika zile maharati al-irshad al-akademi, hapa ametaja takriban 12 mahara. Ujuzi umetajwa hapa karibu sampuli 12. Takana awe yule murshid al-akademi au taalimi ana sifa hizi au ana ujuzi kama huu, maana ana uwezo mkubwa wa kuweza kuisimamia kazi hii na kuweza kutoa ushauri na nasaha ambazo zitaleta mafanikio na najah kwa wale wanafunzi wanapewa ushauri kama huu. Ya kwanza sema alqudratu ala istimai wal insati lilakharin. Kwanza ile ujuzi wa kwanza au mahara ya kwanza ni kuwa na uwezo mkubwa wa kusikiliza na kunyamaza. Wale wanapozungumza wengine unawasikiliza wewe, na utulivu wa kunyamaza kusikiliza mpaka amalize, kisha ndio sasa muelezee kuhusu swala hili, basi mimi naona ushauri wake 1, 2, 3. Sasa hii ni mahara muhimu sana ambayo sisi leo tunakosa mara nyingi. Hatuna ule utulivu wa kusikiliza, utulivu wa kunyamaza. Basi utaona ndio hasa maneno watu wanabishana, huyu anasema na huyu anasema.
Mwisho hakuna faida. Kwa hivyo mahara ya msingi, almahara alasasia lilirshadi alakademi, ile ujuzi ambao kwamba msingi kwanza ni kuwa na uwezo mkubwa wa kunyamaza na kuwa na subra, umsikilize yule mgonjwa aliyokuja kwako, kwa sababu ni mgonjwa. Ikiwa mwanafunzi amekuja kutafuta ushauri, ni kama mgonjwa ambaye anataka dawa, anatafuta dawa. Kwa msikilize mwanzo mpaka mwisho, usiwe na haraka kufikia alilaj, ya kufikia suluhisho. Kwanza msikilize mpaka ufike mwisho. Walqudratu ala fahmihim wa ibdai tasamuh wa taatuf, vile vile kuwe na ule uwezekano mkubwa wa kufahamu yale maneno anayosema. Yule anazungumza maneno mengi, kwa hivyo uwe na uwezo mkubwa wa kufahamu na uonyeshe kwamba nua min al-taatuf wat-tasamuh, kuonyesha ile kwamba ile huruma kwa yule anayezungumza, kumhurumia ni jambo muhimu katika mazungumzo yake. Usije ukakasirika tu haraka haraka, mara ushapandisha. Yule ni mgonjwa amekuja kutafuta dawa kwa daktari, na daktari pia naye ni mgonjwa. Daktari ana maradhi ya haraka haraka au maradhi ya ana presha yake pia naye mara isha amepandisha naye. Kwa hivyo hii ni mahara muhimu, ujuzi ambao ni muhimu, ambao pengine hataki pesa kwako wala gharama nyingi, ni kule tu kusikiliza vizuri na kunyamaza kimya mpaka yule mwanafunzi amalize maneno yake. Ashamaliza, ndio sasa ushamaliza, ashamaliza. Sikiliza sasa, ushauri wangu ni huu. Mahara ya pili, ujuzi wa pili wa irshadu alakademi, alqudratu ala istinbatin wa istikhraj almalumat wa jam'i alhaqaiq dhati silati wa tarkibiha li'idadi taqrir an-nafs alijtimai, ni kule kuwa na uwezo wa baada ya kusikiliza ile kesi au yale maneno, una uwezo wa kuweza kushambua yale maneno na kushambua na kuyatafsiri na kufahamu na kuweza kukusanya maelezo mengi sana kuhusu huyo mwanafunzi aliyokuja kuelezea maelezo yake, ili uweze kuwa na takrir. Takrir maana yake ni ile uwe una ripoti katika ile faili ya yule mwanafunzi, upate ripoti kulingana na maneno yake aliyosema, utayarisha ripoti ambayo inahusika pengine na saikolojia mwanafunzi, namna waishi na wanafunzi wake wengine na wanafunzi pamoja. Sasa hapa ndio huyu almurshidu alakademi ataweza kujua sasa dawa iko wapi, suluhisho liko wapi, baada ya kukusanya yale maneno yote na kutayarisha kama ripoti moja ambayo itamsaidia yeye, kwa mfano akikaa na mudiri madrasa au mudiri jamia, ili kuweza kuangalia suluhisho la mwanafunzi huu. Ana kitu ambacho kwamba kimeandikwa, na kuna takrir, kuna ripoti iko tayari imeandikwa. Tukienda katika sampuli nyingine ya mahara, almaharatu au maharatu al-irshad al-akademi, ule ujuzi wa kutoa ushauri katika elimu. Alqudratu ala ishraki almustarshidin afradan au jamaatin au usar, kuwa na khibra kubwa au ujuzi wa kuweza kuwashirikisha watu wengine, wale viongozi ambao wanahusika na mambo ya kutoa ushauri na kutoa nasaha, ima ni Watu wasomi katika kile kile chuo pale kuna wale madoctors, maprofesa, kuna wasimamizi wa vile vitengo wale HODs, head of department, wale wasimamizi wa kila kitengo, au jamaat, au kusanya watu ambao kwamba pia wana ujuzi katika mambo ya kutoa ushauri na nasaha, au usar, au ikiwezekana pengine familia pia zile za wale wanafunzi, kae na wao, shirikiane kimawazo na kifikra, na pia katika kutoa ushauri ni ushauri wa pamoja. Fi aljuhudi alilajiyati almabdulati lihali mushkilati wa iktisabi thiqatihim. Kwa nini atakana uwe na uwezo mkubwa wewe ambao ni msimamizi wa ushauri wanafunzi na kutoa nasaha, ili washirikishe wale wengine wanaohusika katika jambo kama hili? Ni kwa ajili ya juhudi alilajia, kutafuta lile suluhisho lihali mushkilatihim, ili kusuluhisha yale matatizo ya wale wanafunzi. Kwa mfano, ikiwa wanafunzi matatizo yao makubwa hawahudhurii darasani, mara wanapatikana, mara hawapo, mara hawaji kabisa, siku moja, siku mbili, siku tatu. Kwa lazima hapo kupatikane mawasiliano na wale wasomi ambao wao ndio wame murshiduna, wale murshidun au almurshidu taalimi, yule ambaye ni kiongozi wa kutoa nasaha na kutoa vile vile mwongozo katika taalim. Na inahitaji pia wale wanafunzi zile familia zao, pengine kuna matatizo nyumbani sisi hatujui, kwa hiyo washirikishwe pia wale ile familia pia, au zile familia zishirikishwe ili kutafuta na kuangalia lile suluhisho bora zaidi ambao litawasaidia wale wanafunzi. Katika vile vile zile maharat irshad tarbawi, ule ujuzi katika kutoa nasaha, kupatia wanafunzi ushauri na nasaha, ni alqudratu ala ijadi hululin jadida wa mubtakira tattafiqu ma hajati alfard wal jamaa. Ni yule murshid, yule anayetoa nasaha na ushauri, ana uwezo mkubwa wa kutoa zile suluhisho, kuleta zile suluhisho ambazo kwamba mpya mpya, sio kwa kila mara suluhisho yake ni ile ya zamani tu. Mtu akufikiria, anafikiria, anasoma sana, anauliza sana. Kwa hivyo aje na zile suluhisho ambayo kwamba itakuwa ni mpya kwa yule mwanafunzi, kwa sababu mara nyingine anatokea yule mwanafunzi amekuja mara zaidi ya mara moja katika ofisi ya kutaka ushauri na nasaha, na kija zaidi ya mara moja, kila anapokuja akiwa suluhisho lile lile tu, ni moja tu, suluhisho lile lile, basi ataona huyu hana kitu, anarejelea suluhisho lile lile, hana suluhisho lingine. Lakini akijaribu yule murshid al-akademi kutafuta na kusoma na kuangalia na kuuliza pia, ili apate zile hululu jadida, suluhisho mpya ambayo itamfanya yule mwanafunzi pia sasa na mabadiliko kila akifika ofisini pale kwa yule mshauri wake na mtoa nasaha, basi anapata maneno mapya katika maisha yake, anakuwa ni mwenye kubadilika. Alqudratu katika maharati vile vile, alqudratu ala ijrai albuhuthi wa tafsiri an-nataiji wa ma'rifati dirasati almutakhasisati wal istifadati minha, Ni kuwa na uwezo mkubwa huyu almurshid alakademi, ana uwezo wa kuweza kufanya utafiti, ijra albuhuth alilmiya, utafiti wa kielimu, na kuweza kutumia ile utafiti katika kusuluhisha yale matatizo ya wale wanafunzi. Manake utafiti faida yake ni kutafuta ile ilaji walhulul, kutafuta yale suluhisho yale matatizo. Kwa hivyo moja katika ule ujuzi muhimu wa irshad al-akademi, ile murshid al-akademi ni mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya utafiti, uwezo wa kusoma, uwezo wa kuangalia, uwezo wa kutafsiri pia yale matukio, ana uwezo pia wa kuleta natija mpya, yale matokeo mapya katika ile research yake au katika ule utafiti wake. Haya ni baadhi tu ambao maharat al-irshad al-akademi, moja katika yale ambayo ni muhimu, na ukipata kitabu basi utasoma mengi katika kitabu kuhusu hizi maharat al-irshad al-akademi. Nukta ya nne, nukta hii ya tatu, mahamu al-irshad al-akademi, yale majukumu al-murshid al-akademi, murshid, majukumu ya yule anayetoa ushauri, yule kiongozi, kiongozi anatoa ushauri na nasaha katika taalim au katika masomo, ana majukumu muhimu sana. Lazima afahamu haya majukumu ili afanye kazi yake kwa uwezo mkubwa kabisa na kufikia yale malengo tuliyozungumza kule nyuma. Kule nyuma tumeelezea yale malengo makubwa. Kwa hivyo katika yale masuliyat na maham ya huyu murshid al-akademi, kiongozi wa kutoa ushauri, kutoa nasaha kwa wanafunzi, wasomi hapa wameelezea mambo mengi sana, lakini tuchukue yale ambayo ni muhimu zaidi, na ukipata kitabu hiki basi utaweza kukusaidia katika kusoma mengine ambayo ni muhimu, kufahamu yale majukumu muhimu ya huyu kiongozi wa ambaye anatoa nasaha, anatoa ushauri kwa wanafunzi. Katika mambo muhimu, kwanza, majukumu makubwa, i'dadu malafin khasin likulli talibin min at-tullab. Kwanza akiingia katika ofisi, ofisini yake ile ofisi yake ikiingia, jambo la kwanza la kufanya ni kule kutayarisha malafu khas, kutayarisha zile register zile za wanafunzi. Kila mwanafunzi anakuwa ana ile sijili yake, ana malafu yake hasa kwa jina lake kila mwanafunzi, ili iwe itakuwa ni wepesi kwake. Wale wanafunzi waliopatiwa yeye watakuwa chini yake, anawasimamia, anawapatia ushauri, nasaha, anawapatia mwelekeo. Basi awe anao ile ripoti yao yote kuhusu majina yao, walisoma wapi, wametoka wapi, familia zao, kuhusu masala haya ni muhimu, hali yao ya kiafya, hali ya kisaikolojia, jamii. Sasa kiwa shatayarisha hizo malafati, kila mwanafunzi ana rejista yake hasa. Sasa ndio hapa tunamwambia au anaambiwa na wasomi wa al-irshadu tarbawi au ishrafu tarbawi, yajibu An tasaulati au yujibu an tasaulati darisina fi alqadaya ghaira taalimia wa yutabi'uha. Katika yale majukumu makubwa ya murshid alakademi ni kule kujibu maswali ya wale wanafunzi. Wanafunzi wakija katika ofisi yake hawaji kupiga stori, wanakuja kuuliza maswala mengi ambayo kwamba yanawashawishi, maswali ambayo bado hajapata jibu katika kufikiria. Kwa hiyo sasa ni jukumu hili, jukumu la nani? La murshid al-akademi, aweze kujibu yale maswala yote yanaulizwa, yanahusu ingine masomo, ingine yanahusu pia masomo nje ya masomo anayosoma. Wayutabiuha, na ni mtu wa kufuatilia, isiyo kwamba ni maswali yanaulizwa tu pale mwanafunzi alipotoka ndio shakwisha, hakuna tena. Muhimu hapa ni yule murshidu tarbawi ajue kwamba haya maswala aliyoulizwa ni maswala muhimu, ni maswala ambayo kwamba inawashughulisha wanafunzi akili zao na ufahamu wao. Kwa hiyo lazima afuatilie, ajue wamefikia wapi na atafute ile hulul, suluhisho katika yale maswala aliyoulizwa. Yurshidu ad-darisina al-muqarrarat allati alayhim at-tasjilu laha fi al-fasl ad-dirasi wa yusa'iduhum fi al-khuttati ad-dirasiyya. Katika majukumu makubwa ya murshid al-akademi ni kule kuwashauri wanafunzi kama tulivyosoma mwanzo kule katika ile taarifa ya irshadu at-tarbawi, ni kuwasaidia wanafunzi na kuwapatia mwongozo wa kuchagua ile masomo kwa kila semester, atachagua masomo gani, vile vile kuwasaidia katika kupanga kuweka ile khutta dirasia, kule kuweka ile pangilia, manake utaratibu masomo yake atakasoma kuanzia mwaka wa kwanza mpaka atakapomaliza masomo. Hii pia ni katika majukumu muhimu ambayo wanafunzi wengi wanapata shida wakati wanapojiunga na vyuo vikuu na hawajui, maanake bado ndio mara yao ya kwanza mtu pengine kusafiri kutoka kwao nyumbani kwenda katika mazingira ambayo kwamba ni ya kigeni kabisa, hajazoea kuishi mbali na familia. Sasa akifika pale na kuona mambo mengi, anachanganyikiwa. Ndio pale utaona kwamba vile vyuo vikuu vinaandikisha watu kazi hao ambao kwamba ni wasomi, almurshiduna alakademiyun, wasomi ambao kazi yao kubwa wao ni kutoa ushauri, kutoa nasaha, vile vile mwongozo katika kumsaidia yule mwanafunzi ahisi kwamba yeye yuko katika bia mazingira ambayo kwamba kwa hakika hana shida wala hana matatizo. Kila akipata tatizo tayari kuna mtu ambaye daktari anamsubiri au kumsaidia, na mwanafunzi anajua kila akipata shida ataenda wapi, aelekee kabisa ofisi ya mshauri, mshauri mkuu katika chuo au yule kiongozi ambaye anahusika na mambo ya kujibu maswali ya wanafunzi. Vile vile yakunu asilata baina aljamiati wadarisi abra alkulliya. Ofisi hii ya murshidu alakademi, ofisi ya kiongozi wa kutoa ushauri, inakuwa ni sila, ni mafungamano, maanake iko katikati. Murshid akademi iko katikati baina ya jamia na mwanafunzi, yeye yule ambaye yuko kati, anasaidia kuleta pamoja. Mwanafunzi ana mahitaji yake makubwa na jamia chuo nacho kina malengo yake makubwa, ili kusipatikane mgongano baina Malengo ya mwanafunzi na mahitaji yake makubwa katika kusoma na malengo ya chuo, basi huyu murshid al-akademi yeye kazi yake kubwa ni kuweza kuwaleta pamoja, kuleta yale malengo ya jamia ya chuo na malengo ya mwanafunzi yasigongane, yaende sawa, ili mwanafunzi afikie yale malengo yake akimaliza masomo. Abra kulia, kupitia ile kulia anasoma kile kitengo chake, kama anasoma sheria kupitia kulia sheria, kama anasoma atibi, anasomea udaktari, anasomea tijara, biashara. Wayualiju ayata mushkilati tataallaqu bitasjili warusumi wa ghairiha. Vile vile katika yale majukumu ya murshid al-akademi, majukumu yake makubwa ni kutafuta suluhisho, kumsaidia yule mwanafunzi kusuluhisha matatizo yote, sawa ni matatizo ya kulipa fees, karo ile ya masomo imemshinda, au karo ya mahitaji mengine, yale matumizi yake. Pia ni moja katika majukumu ya huyu murshid kufanya bidii kumsaidia yule mwanafunzi ili afikie yale malengo yake katika kusoma. Yuratibu mawaida alliqaat at-ta'limiyati baina al-mushrifi wad-darisin. Katika kazi yake kubwa mahamu, bado katika mahama, ile kazi kubwa, majukumu makubwa na masuliyat mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla kulli shay. Kisha majukumu yake katika kazi yake ni kupanga vile vikao vya taalimia, vikao vile kukutana, vikao vya kitaaluma, vikao vya kitarbia baina ya wale mushrif na darisia na wanafunzi, yeye na wale wanafunzi ambao anawasimamia katika kuwafuatilia masomo yao, maisha yao, maendeleo yao katika masomo. Na kupatikane vikao ambao kama tulivyosema kule nyuma, vikao kwa kama ni wiki mara moja, wiki mbili mara moja, mwezi mara moja. Lengo kubwa ya vikao hivi ni kujulia maendeleo ya wale wanafunzi, maendeleo yao, masomo endeleaje, na wakiwa na matatizo pia kuweza kujadiliwa katika vikao vile na kuangaliwa suluhisho ambalo mwafaka kusuluhisha matatizo yale. Kwa hivyo yote haya ni kama tulivyosema, ni malengo au ni majukumu makubwa, majukumu mengi, na tumeelezea tu baadhi yake kama majukumu 5 6 hivi, na yale mengine mtapata kitabu na mtasoma vizuri ili uweze kufaidika zaidi. Tukisonga mbele ni turuqul al-irshadi al-akademi au al-ishraf al-akademi, turuqa al-ishraf al-akademi, zile njia za kutoa ushauri na nasaha katika elimu au katika kusomesha wale wanafunzi. Kuna njia nyingi pia zimeelezewa hapa. Hapa kuna njia kama nane, njia nane za kumsaidia huyu murshid al-akademi au murshid al-akademi namna ya kuweza kufanya kazi yake vizuri na afikia yale malengo ya kazi yake na malengo ya jamia na malengo ya mwanafunzi pia pamoja. Moja katika njia nzuri zaidi ni al-liqa'at al-maktabiyya al-fardiyya wal-jama'iyya fi sa'atin muhaddadatin salafan kila usbu'.
Ni vile vikao ambao wanakaa na wale wanafunzi katika ofisi yake alfardia, wanafunzi mmoja mmoja, kila mmoja anakuja pale, sasa anakaa, namwelezea, namsikiliza vizuri shida zake, matatizo yake, masomo yake, maendeleo yake katika kusoma, au pengine kama ni jamaia na wanafunzi wawili watatu wanne, pia akae na wao katika ofisi yake. Lakini lazima awe ana jadwal muhaddad, ana ratiba ambayo ameipanga, isiwe ni fujo tu, kila mmoja anakuja anaingia anatoka. Kuna ratiba pale imepanga, wiki hii siku fulani tutakuwa na vikao na wanafunzi hao kuanzia saa 2 mpaka saa 4 wanafunzi watatu au wanne, kuanzia saa 4 mpaka saa 5 wanafunzi kadhaa, ili aweze kufanya kazi yake kwa njia ambayo kwamba itakuwa ni wepesi sana bila fujo, bali kutakuwa na nidhamu. Njia nyingine ya ishrafu al-akademi ni almurasalatu baina almushrifina wadarisina abra rasail hatifia au albarid alelektroni, ni yale mawasiliano ya kila siku kila mara baina ya wale wasimamizi na wale viongozi wa kutoa nasaha na ushauri wanafunzi, wadarisina na wale wanafunzi ambao wanapewa ushauri abra wasaili alhatifia, kwa mfano kupitia zile message zile za risala fupi fupi kwa simu au kwa WhatsApp au kwa Facebook au kama ni kwa email pia. Hii ni njia moja nzuri inasaidia kwa yule kiongozi aliyepewa majukumu haya ya kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi. Njia haraka hii ni haraka, kwa sababu mkutano pengine na inahitaji wakati, sehemu ya kukutana, mambo marefu, lakini kutumia zile mtandao kwa mfano au vyombo hivi ambavyo vinasahilisha mawasiliano, kutuma message kwa SMS zile kwa simu, tuma message kupitia WhatsApp, kupitia Facebook na vitu vingine ambavyo kwamba vya mawasiliano. Jayid. اللقاءات الأكاديمية المباشرة في شكل ندوات ومحاضرات وورش عمل. Pia njia nyingine mzuri ni kule vile vikao kama vinapatikana kama semina zile, kufanya semina za wanafunzi pengine fulani, waje wataalamu wazungumzie kuhusu matatizo yao, wasikilize muhadharat, patikane pengine wasomi wanakuja wanatoa lecture, wanatoa ile mihadhara wasomi tofauti tofauti, na dawati hizo, ile mikutano ya vile vile ya kielimu, kutana watu wanatoa maelezo. Na haya hayana mwisho kwa sababu ni kazi ya kuendelea. Ni jadwal ambayo inapatikana, ratiba manake imepangwa pengine kwa kila mwezi, kuna mgeni atakuja watembelee wanafunzi, kutane nao, asikilize matatizo yao. Taban mgeni msomi ambaye anajua, anafahamu kazi yake ya kutoa ushauri na nasaha. Vile vile katika njia nyingine ya kusahilisha kazi hii ya al-irshadu al-akademi, ushauri wa kitaaluma kwa katika taalimu, kutoa ushauri ni an yaquma al-ustadhu bilkhuruj ma'a tullabihi fi rihlatin ilmiya qasira, ni kule kupanga yule mwalimu au yule mushrif wa akademi Apange zile safari za kwenda nje ya shule au nje ya chuo kikuu, kwenda kwa kutembea matembezi. Kwa mfano kwenda kutembelea sehemu za historia, sehemu ambayo kwamba mwanafunzi kidogo akienda pale ataweza kubadilisha fikra zake na kupata mawazo mengine mapya, na kuwasoma wale watu waliofanya kazi kubwa katika kujitolea kusaidia serikali au kusaidia jamii zao, au ziara pengine ya sehemu za wanyama kwenda kuangalia na kutembea. Lakini ziara hizi lazima ziwe na malengo, malengo yapangwe kabisa. Yule murshid al-akademi, wanafunzi wale ambao watasafiri naye pamoja katika ziara wakae chini waandike yale malengo, kwa nini tunakwenda kutembelea sehemu fulani au kutembelea kama zile museum au ofisi fulani pengine kwenda kuangalia au kampuni fulani. Kwa kuna malengo ya ile safari na ile ziara. Njia nyingine ya kuweza kufaulu katika kazi yake huyu almurshid alakademi ni taksimu darisina ila majmuatin wa mutabaatiha biishrafi almusajilina fi alkulliyat almukhtalifa, ni kule kuwagawa wale wanafunzi kwa makundi makundi, majmuat. Awagawa makundi, na kundi hili ni kundi la Saidina Abubakar, kundi lingine Saidina Umar, kundi lingine Ali, Uthman. Apatie majina kila kundi, na kila kundi achague kiongozi ambaye atakuwa ndiye mushrif, ndiye kiongozi wa ile kundi, ambaye kazi yake atakuwa anaandaa zile takarir, ripoti kwa kila wale wanafunzi ambao wako chini yake, na kumsaidia huyu mushrif kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha. Itakuwa ni njia moja ya kumsahilishia kuliko yeye pengine akusanya wanafunzi wote, itakuwa ni kazi kubwa kabisa. Lakini akiwa amegawa makundi makundi na kila kundi kuna kiongozi, basi kazi yake nyepesi sana ni kukutana na wale viongozi, na kila kiongozi atatoa ripoti yake kwa wale wanafunzi. Kama ni wanafunzi 10 anasimamia yeye, itakuwa ni kazi nyepesi sana katika kusaidiana kuweza kufikia yale malengo makubwa ya al-irshad al-akademi, ushauri katika elimu na malengo makubwa ya masomo. Kile chuo kina malengo makubwa kufikia wale wanafunzi. Hizi ni baadhi pia ya turuq al-irshad, zile njia ambazo za kumsaidia yule mushrif akademi ya kuifanya kazi yake iwe nyepesi, iwe sahal. Kisha baada dhalika ni marhala ay marahil irshad, ule utaratibu wa kuanza hii kazi inaanza vipi? Inapitia vile marhala ya kwanza, marhala ya pili, maanake daraja ya kwanza, daraja ya pili, daraja ya tatu mpaka mwisho. Na hapa anasema ulama wa tarbia, wasomi wa elimu, yamuru al-irshad al-akademi bi khamsi marahil. Marahil al-irshad al-akademi. Irshad al-akademi inapita katika sehemu tatu muhimu, sehemu tano. Taratibu wake, kwa mfano kuanzia chini kupanda juu, inaanzia ikiwa michanga mpaka inafika na kuwa mwisho kule.
Imekamilika. Yabda nidhamu al-irshad al-akademi bitarshih al-aqsam lilmurshidina al-akademiyina ar-raghibina fi mumarasati al-irshad. Marhala ya kwanza ni kule kuchagua wale ambao wanaotaka kufanya kazi ya ishrafi al-akademi, kazi ya kutoa ushauri na vile vile kutoa nasaha kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwanza ni kuchagua wale wanaotaka kufanya kazi hii kupitia njia ya kuwafanyia mukabala, kuwafanyia interview, kisha wakionekana wale ambao ni wazuri wanaweza kufanya kazi, na sasa kila mmoja apewe majukumu yake. Stage ya pili au marhala ya pili, i'dadu dawratin li'a'dha'i hay'ati tadris al-murashihin al-irshad al-akademi, ni kupangwa ile semina ya hawa waliochaguliwa ili wasimamie, wao ni viongozi wa kutoa ushauri na nasaha, wafanyiwe daura semina moja min qibali mutakhasisina fi hadha almajal, wafanyiwe semina na wale ambao wasomi ambao wanafahamu zaidi katika upande huu wa irshad al-akademi, wale wasomi, litahilihim kamurshidina akademiyin, ili kuweza kuandaa wao vizuri, kuwapatia maandalizi mazuri ya wao kuwa ni viongozi wa kutoa ushauri na nasaha katika shule yao au madarasa yao au chuo chao. Kwa hii ni ya pili. Ya pili lazima kuna daura mustamira, daurat, semina za kuendelea. Dauri marhala ya tatu, yatimu tawzi'u tullab al-murshidin al-akademiyin. Sasa hapa ya tatu itakuwa ni ile kugawa wale wanafunzi wagawe kulingana na wale zile ofisi za wale ambao ni viongozi wa kutoa ushauri na nasaha. Kwa mfano kila ofisi pengine pekee wanafunzi 10 au wanafunzi 20, ambayo hii inapitishwa na yuqarriruhu majlisul kulliya, inapitisha jambo hili ile kamati ya chuo au kamati ya kulia, kwamba wanafunzi kila murshid au kila kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha anapatiwa wanafunzi 20 au wanafunzi 30, haithu yastalimu likulli murshidin qaimatan biasma'i tullab muqarrar ishrafu alayhim, kwamba kila yule kiongozi wa murshidul akademi, yule kiongozi wa kutoa nasaha na ushauri atapokea, atapewa ile list ya wanafunzi wake ambayo atakuwa anasimamia katika ile kazi yake ya kutoa ushauri na nasaha. Stage ya nne au marhala ya nne, iqamatu liqa'i ma'a talaba fi bidayati al-'am dirasi, ni kule kupanga sasa kile kikao na wanafunzi mwanzo wa ule mwaka unapoanza, mwanzo wake mwaka wa masomo, akaa na wanafunzi wale wanafunzi wake awapatie maelezo yote kamili kuhusu elimu, kuhusu nidhamu ya kusoma, nidhamu ya kuhudhuria darasa, nidhamu ya walimu pale, nidhamu ya idara, nidhamu ya mtihani, kila jambo ambalo ni muhimu la elimu kumhusu mwanafunzi atakana yule mushrif al-akademi atoe kwa ukamilifu wake, au amwelezee yule mwanafunzi au wale wanafunzi ambaye amepatiwa yeye kwamba yeye ndiye masul, ndiye msimamizi. Ya tano ya mwisho ni ijrau istibyani litalaba litaqyimi adai kulli murshid akademi, ni kule kugawa zile ule utafiti ambayo ina maswala yale yale Ni kutathmini kazi ya yule murshid akademi. Je, kazi yake anafanya vizuri, anafahamu vizuri, anasaidia wanafunzi? Kwa hivyo hii itagawa fi nihayati kulli fasl dirasi, na kazi hii inafanyika kila mwisho wa fatra, kumalizika fatra ile semester, zile yale makaratasi yale maswali yale yatagawiwa wanafunzi. Sasa wanafunzi watakuwa ndio ni wanamfanyia yule mwalimu wao au yule mushrifu wao wa tarbia au tarbawi, wanafanyia taqyim, manake wana tathmini ya je, vipi anahudhuria kwa wakati wake, mikutano inafanyika, wanafunzi wanapata maelezo mazuri, mwelekeo, je, anafanya bidii kusuluhisha matatizo ya wanafunzi. Yote ni mambo muhimu yatakana mwisho ambapo kwamba itatupatia ile picha au itatoa picha kamili ya huyu murshida akademi ambaye kule mwanzo alipewa ile training, mafundisho katika zile semina, kusimamia, kutoa ushauri, kutoa mwelekeo kwa wanafunzi. Sasa mwisho huko tunataka kujua, je, alifanya hii kazi au kuifanya, ili tujue alifanya kazi ya kufanya, alifanya vizuri, alifanya kimakosa, wapi ni mzuri aendelee, ni wapi ambapo kwamba si mzuri, ni dhaifu, asaidiwe, kupitia hizi istibiani, kupitia yale maswali yale ndio atasaidia ile idara ya chuo na wale mutakhasisun, wale wasomi katika majali hii ya al-irshad al-akademi. Tukimaliza marahil, tunamalizia na mushkilat al-irshadi al-akademi. Kila jambo liko na matatizo yake. Hakuna jambo ambalo lina matatizo. Kwa mfano, ukiwa mwalimu kusomesha ni kazi ambayo kwamba nzuri kusomesha, vile vile ni kazi ambayo ina matatizo yake. Katika ile mwalimu anaendelea kusomesha na kumbana na changamoto nyingi, matatizo, na vile vile basi Irshadul Akademi pia ina matatizo ambayo lazima tuyafahamu na tuweze pia kurakibisha matatizo haya au kusuluhisha, tuangalie suluhisho ambalo mwafaka. Lengo kubwa hapa ni kusaidia wale wanafunzi ili wasaidike kupitia viongozi hawa wa kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi. Tatadhamanu mushkilatu al-irshad al-akademi ma yati, asema matatizo ya kazi hii ya kutoa ushauri na nasaha ni matatizo mengi hapa ametaja, lakini tutajaribu kuyakusanya pamoja ili mwalimu naye aweze kufahamu vizuri, na ukipata kitabu kitakusaidia zaidi katika kufahamu matatizo muhimu haya ambayo yana mara nyingi yanasumbua au inafanya kazi hii ya al-irshadu at-tarbawi, kazi hii ya kutoa ushauri na nasaha isifaulu na kisifikia yale malengo ambayo yanakusudiwa au yanatarajiwa. Moja katika mashakil ni adamu tawafur al-adad al-kafi min al-murshidin al-akademiyyin, ni kule kukosekana ile namba ya kutosha ya wale viongozi ambao wanatoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi. Ni wachache, maana sio wengi. Kwa mfano, hiyo chuo ni kikubwa, kina wanafunzi kama 1000, na utaona ndani ya chuo ofisi ya kutoa ushauri pengine ni ofisi moja, ofisi mbili. Sasa Hapa inakuwa ni mzigo mkubwa kwa wale waliopewa kazi hii. Ofisi mbili kwa wanafunzi 1000, fikiri ni jambo ambalo litakuwa haliko sawa, maana haliendi sawa, itakuwa ni ile kazi pia haifanyiki vizuri. Kazi ya kutoa ushauri na mwelekeo kwa wanafunzi itakuwa ni dhaifu, kwa sababu wale wasimamizi ni wachache ukilinganisha na ile namba ya wanafunzi ni kubwa, wasimamizi wa kutoa ushauri na nasaha ni kidogo sana. Hii ni mushkila mkubwa. Mushkila mwingine wa irshad al-akademi, kutoa ushauri na nasaha, adamu tafahumi baadhi ya awliya al-umur liahmiyati wa dawr al-irshad al-akademi. Changamoto nyingine ni wazazi. Wazazi hawajui umuhimu wa ofisi hii au kazi hii ya al-irshad al-akademi, hii kazi ya kutoa ushauri na nasaha, wengine hawajui kabisa na wala hawana ilmu na mambo kama haya. Ndio pale wakipata shida na matatizo wao basi wenyewe wanaamua vile watakaofanya, lakini hawatafuti ile ofisi ambayo inahusika na mambo haya ya wanafunzi, ofisi ambayo inahusika katika chuo, inahusika kutoa ushauri, kazi yao kutoa nasaha, kumpatia mwanafunzi mwelekeo mzuri, mwelekeo wa kitaalamu. Hii ni moja ambayo changamoto kubwa ya wazazi wenyewe hawajui wala hawana umuhimu na swala zima hili la kutoa ushauri na kutoa nasaha kwa wanafunzi. Mushkila mwingine ni adamu tafahumi almurshid alakademi liihtiyajati talib, ni kwamba yule msimamizi au kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi hajui yale mahitaji ya wanafunzi, mahitaji yao, mambo wanaotarajia, wanaotaka kufanya, au matatizo yao pengine hajui. Akiwa hajui basi hawezi akatoa ushauri wala kutoa nasaha. Ima atatoa ushauri ambao sio sahihi kulingana na ufahamu wake, na hapa pia inasababisha kwamba ile changamoto tulizungumzia sahihi ya wazazi, ikiwa kuna mawasiliano baina ya wazazi na ofisi ya yule murshid wa taalim, murshid al-akademi, basi hii ni moja inasababisha kwamba yule murshid wa taalimi, kiongozi wa kutoa nasaha pia au ushauri, anakuwa mambo mengi hajui, ili kufahamu yale mahitaji ya mwanafunzi, matatizo yake, kule nyuma alipotoka, je, alikuwa shida gani? Ni mpaka kuwe ile milango ya wazazi pia iko wazi, imefunguliwa, na wazazi wenyewe wanakuja wanashirikiana na huyu kiongozi kwa kutoa ushauri, na kana wao wanazungumza, wanaangalia matatizo ya watoto wao kutoka nyumbani kule, toka mdogo mpaka alipomaliza primary school au maliza ibtidaia, maliza thanawia, kisha akaingia chuo kikuu. Kwa hiyo moja katika zile changamoto kubwa ni kule kwamba wale wasimamizi wenyewe au wale viongozi wa kutoa nasaha na ushauri hawana ile fahamu nzuri wale wanafunzi wanaosimamia. Mushkila mwingine ni adamu mutabaati sijili dirasi litalibi mutadanni tahsil, ni kule kwamba hakuna kufuatilia yale matokeo ya yule mwanafunzi ambaye matokeo yake yako chini. Matokeo yake yako chini, basi mara nyingi anakuwa wanaona kwamba huyu hana umuhimu, na wanaangalia wale wanafunzi ambao matokeo yao basi wako juu kwake, wale wafanya vizuri, hao ndio watatufaa sisi, hao ndio watafikia malengo ya chuo. Lakini wale ambao matokeo yao yako chini, mara nyingi wanakuwa katika hamish, Na wanasahuliwa. Hii ni tatizo pia katika kufuatilia yale maendeleo ya wanafunzi. Tatizo kubwa ni pale wale wanafunzi ambao pengine ni wazito kusoma au wanashindwa katika mitihani, kutengwa kabisa, wanatengwa na wala hawajulikani, waendelee wamalize mara moja tu waondoke hapo tu, waondoshee fujo lao. Mushkila mwingine, ghiyabu thaqafati al-irshad al-akademi baina at-tullabi wa baina al-asatidhati anfusihim, kule kukosekana ule ufahamu wa irshad al-akademi, ufahamu wa kutoa ushauri na nasaha. Maana kuna la utamaduni, tuseme utamaduni, thakafa maana ni utamaduni, kwamba ni jambo la kawaida mwanafunzi apate ushauri kwa wale wahusika, wasimamizi. Walimu pia wenyewe wanafahamu jambo hili, walimu wao darasani kule, kwamba wao wenyewe mwalimu pia ni murshid, ni mushrif academy. Usingojee mpaka kwanza tu ifunguliwe ofisi hasa ambayo itakuwa ndio kitengo husika katika kutoa ushauri na nasaha. Mwalimu kwanza darasani kwake mwenyewe ni murshid, ni murshidul academy au ni mushrifu tarbawi. Sasa kiwa mwalimu hajui au hana umuhimu na kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi, basi wanafunzi pia nao watakuwa hawatii jambo hili, halichukulii kwamba ni jambo zito, na hii ni moja katika yale matatizo makubwa. Kathratu adadi tulabi almukhassisina lilmurshid alwahid. Taban hii imetangulia ile mwanzo kwamba wale wasimamizi wa ofisi hizi au viongozi wa kutoa nasaha na kutoa zile irshadat, maelezo au mwelekeo ni kidogo sana. Hii ni mushkila. Mushkila mwingine, wanafunzi ni wengi, kathratu adadi at-tullabi al-mukhassisina lilmurshid alwahid, kwamba wanafunzi wengi kwa murshidi mmoja. Murshid al-akademi ni mmoja, pengine kwa wanafunzi kama 100, ambapo hao 100 ndio wako sasa. Wewe lazima ufuatilie masomo yao, maendeleo yao, wapatie nasaha, wapatie ushauri. Inakuwa ni changamoto kubwa kwa wale ambao wanafanya kazi hii, na mara nyingi wanashindwa kuifanya kazi hii vizuri. Wanashindwa kwa sababu ya msongamano wa wanafunzi wengi. Vile vile katika changamoto nyingine au tatizo mengine ni adamu maarifati talibi li murshidihi al-akademi, ni kule kushindwa mwanafunzi asimjue yule kiongozi wake au kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha, ambaye yeye atakana akutane na yule, akipata shida aende kwake. Sasa kiwa mwanafunzi hamjui murshidi wake ni nani, kiongozi wake kumpatia ushauri, kwenda kumshauri, kwenda kumsikiliza, kwenda kumwelezea matatizo yake, basi ni changamoto kubwa kabisa. Atakaa na matatizo yake, mwisho atalipuka. Kilipuka ndio kwisha, maana hakuna masomo tena. Tatizo lingine, ghumudhu mafhumi al-irshadi lada al-murshid. Vile vile kuna ule kutokuwa wazi, maana hakuna uwazi katika kufahamu yale majukumu ya murshid mwenyewe. Ile murshid hajui na ile kazi yake ni kazi gani, ile kazi ya kutoa ushauri, kazi ya kutoa nasaha, kumsaidia mwanafunzi katika masomo yake, yeye mwenyewe hajui, au pengine kuna uzito katika kule kufahamu, mambo mengi hayako wazi, yamejificha. Hii pia ni moja katika Yale matatizo makubwa ambao yanafikia kuwa ni changamoto za yule murshid kuweza kufikisha au kuifikia ile risala yake, yale malengo makubwa ya risala kama mushrifu tarbawi. Dhafu thiqati talibi bilmurshid, vile vile udhaifu wa ule uaminifu wa mwanafunzi kwa yule murshid wake. Hana uaminifu naye, manake hamwamini, ima kwa sifa zake mbaya au murshid mwenyewe pia hana ile elimu ya ile kazi anayofanya, au ni mtu hayuko sawa. Kwa sasa mwanafunzi ikiwa hana thika na yeye, manake hana uaminifu na murshid, basi mara nyingi atakuwa hata kwenda kwake haendi, wala hakutani naye, wala hawasiliani naye. Akipata shida na matatizo, yeye mwenyewe atafute marafiki tazungumze nao wamalizane. Kwa sababu moja ambayo inafanya mwanafunzi awe na hamu kwenda kwa yule mushrif wa tarbia au tarbawi au murshid al-akademi, ile jambo kubwa la kumsukuma ni ile thiqa, uaminifu wake. Akiwa anamwamini yule kiongozi wa kutoa ushauri, basi utamwona mwanafunzi ndio anakuwa na bidii ya kuwa karibu na yeye, kufanya mawasiliano yao yawe mazuri, mahusiano yao mazuri, mawasiliano yao mazuri, ile alaka bainahuma. Shida nyingine na changamoto kubwa katika ofisi hii au kazi hii ya irshadu al-akademi ni alla mubalatu wa adamu ihtimami baadhi tulabi bitawjihati al-murshid, ni kule alla mubalat, kwamba wale wanafunzi hawajali. Alla mubalat maana kule hawajali wala hataki kujua kufuata yale maelezo au mwelekeo waliopatiwa na yule nasaha zile, na ushauri waliopewa na yule murshid, hataki kujua wala hataki kufuata. Wanaenda pale watakati wasikilize hivi, itikie naam naam naam, wakitoka pale hataki kujua, wanamwachia mwenyewe. Na hii ni changamoto kubwa kabisa, kwa sababu yule murshid al-akademi, kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha, ikiwa atachukua saa nzima au anamzungumzia yule mwanafunzi, anampatia ushauri, nasaha, mwelekeo katika masomo yake, kisha mwanafunzi apuze kabisa, anakupuza maana yake kule kwamba hajali, hana haja naye, itakuwa ni hasara kubwa. Ile saa moja angetumia kwa mwanafunzi mwingine ambaye ana umuhimu zaidi ya kutaka ushauri na nasaha. Mwingine katika yale matatizo ambao au changamoto kubwa, adamu iltizami talibi mailu baadhi almurshidina ila fardhi araihim duna iqna'i talib. Baadhi ya wale wanaotoa ushauri, wale viongozi, baadhi yao wanatumia ile diktatoria, udikteta, udikteta, watumia dikteta kumlazimisha yule mwanafunzi akubali mawazo yake au akubali fikra zake bila kumfanya yule mwanafunzi akubali mwenyewe akiwa na kinaa kwamba haya yanayosema na huyu mshauri ni maneno sawa, ni maneno yanakubalika katika akili yangu na niko tayari kufanya. Lakini huyu murshid yeye mwenyewe anatumia ile power yake kumlazimisha yule mwanafunzi akubali yale mawazo yake, akubali ushauri wake, upende usipende, basi lazima ufuate haya. Hii ni moja katika yale Tatizo makubwa au changamoto kubwa katika kazi hii ya al-irshad al-akademi. Ya mwisho katika matatizo haya na changamoto hizi, adamu iltizami talibi bil awqati almuhaddadati lilirshad. Baadhi ya wanafunzi ni wale ambao kwamba hafuati ule utaratibu ambao wamepangiwa na yule mushrif kwamba wewe bwana, siku yako siku ya Jumatano uje hapa saa 8:30 mpaka saa 9:30 tukutane pamoja. Sasa wao hawataki kufuata ile nidhamu ya kupangia ile time fulani na wakati fulani umefika pale kwa wakati, ili upate kukaa na yule kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha. Wao wanakuja ile wakati wanataka wao, wakifika pale pengine wakati wao ushakwisha, wanarudi na hawapati yale ambao walikuwa wamefuata ili wapate ushauri, wapate nasaha katika yale matatizo ambao wako nayo. Kwa hivyo haya ni baadhi ya yale mambo muhimu, zile changamoto kubwa ambazo wasomi hawa katika kazi hii ya al-irshadu al-akademiyu mara nyingi inakuwa ni changamoto kubwa, na suluhisho ya changamoto zote hizi ni kuzibadilisha tu, kule kubadilisha yale tuliosema kule kubadilishe. Kwa mfano kama wazazi hawajui umuhimu wa irshad at-tarbawi, basi ni kufanyia wazazi pia semina, wafanye semina ndogo wazazi kufahamishwa kwamba umuhimu wa mzazi au mwanafunzi kupata ushauri huu na nasaha kutoka kwa kiongozi ambaye yeye ndiye anahusika na kazi hii. Kwa hivyo kwa leo tutakuwa tumemaliza al-irshadu al-akademi kuhusu mwanzo maana yake, tukasoma tukajua malengo yake, tukajua yale majukumu ya yule murshid al-akademi, kazi yake kubwa, zile njia za kufuata mpaka ufikishe yale malengo muhimu. Mwisho tukamalizia na mushkilatu irshadi tarbawi, yale changamoto ambazo mara nyingi zinakuwa ndio kizingiti au kizuizi ya kuzuia huyu murshid al-akademi asifikie yale malengo yake katika kazi ya kutoa nasaha, kazi ya kutoa ushauri kwa wale wanafunzi ambao wamepewa ili aweze kufanikisha kazi yake, na wanafunzi pia wasome vizuri, waweze kumaliza masomo yao na wafikie yale malengo yao ambao walikuwa wakiyafikiria mwanzo wa masomo mpaka kumaliza masomo yao. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.